Sababu ni mja ambaye kwamba anamuogopa Mungu. Ukimuona mja yule unamkumbuka Mungu, ukimuona mja yule unakumbuka kuswali, ukimuona mja yule unakumbuka kufunga. Lakini kuna watu leo ukiwaona unakumbuka kumbe uzinifu bado uko, kumbe mihadarati bado inaendelea. Ukimuona tu unajua wewe uzinifu bado uko. Kwa nini? Sura yake tayari inaonyesha kwamba bado yaani ukiona sura yake haikupeleki kwa Mungu, inakupeleka sehemu ambayo kwamba si kwa Mungu. Ndugu zangu wa Kiislamu, takwa ina malengo mengi na ndio sababu ambayo kwamba itatuacha hapa duniani tupate husnul khatima. Basi na kuwa wacha Mungu hatuwezi kupata husnul khatima mpaka uwe mcha Mungu. Kila unalolifanya ogopa sana kwamba Mungu anakuona sehemu yoyote. Na miongoni mwa faida ambazo kwamba zinaacha mtu katika akijipamba na takwa, huwa maisha yake pia yanakuwa mepesi. Riziki zako ndugu zangu wa Kiislamu zinakuwa ni nyepesi. Leo watu maisha yamekuwa magumu, tunaandamana na mabango, unga umepanda. Shida ni nini? Ni kwamba ni sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia dhahara alfasadu fil bahri wal barri bima kasabati aidin nas, utakapodhihiri ufisadi katika baharini na nchi kavu, bima kasabati aidin nas, kwa yale mnayoyafanya wenyewe. Maisha yakiwa magumu, sijui unga ukipanda, sijui kitu gani kikipanda, hakuna kitu kingine, ni sisi wenyewe. Kwa sababu miongoni tukiwa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu, sababu tukiwa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu anatufanyia riziki zetu kwa nyepesi. Unaona unapata tu, maisha yako yanakuwa mepesi. Ni Qur'ani hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yote atakayemwogopa Mungu, haki ya kumwogopa, basi Mwenyezi Mungu humjalia mambo yake wepesi. Anajaliwa matokeo katika mambo yake, riziki zake anazipata kwa wepesi, anaruzukiwa pasi na kutarajia, kwa sababu anamwogopa Mungu. Unamwona mtu huyu haandamani na mabango nje kwa sababu maisha yamepanda. Ni sisi wenyewe. Lau tutarudi kwa Mungu, Mwenyezi Mungu atatutengezea mambo yetu. Hatumuogopi Mungu, ndugu zangu wa Kiislamu. Yaani leo watu wangekuwa, wewe kama huamini, mtu awe anadaiwa au anafanya kitu gani, aambiwe tu, ndugu yangu, usiniache nikaenda polisi wala nikamtafuta polisi. Kwanza akiambiwa ndugu yangu muogope Mungu, nipe pesa zangu, yaani ile muogope Mungu haimuathiri, anaona kawaida tu. Lakini akitajiwa polisi anababaika, akitajiwa polisi anachanganyikiwa kabisa, mitizamo pale inabadilika, ametajiwa mwanadamu mwenzake. Hii imani bado ni dhaifu. Watakiwa ukiwaambiwa muogope Mungu, unamuogopa Mungu zaidi, kama wale ambao kwamba kisa ambacho kwamba chafahamika mashuhura, waliongea kwenye pango, pango lile likafungika, wakaambiwa tawasali na amali zao, kila mtu akatawasali. Mmoja yule akasema kwamba mimi mali yangu nitakayotawasali nayo ni kwamba mimi niliitwa na mwanamke akawa ataka nifanye fahisha na yeye, lakini ule wakati nataka kufanya fahisha akaniambia itakila, muogope Mungu, na kila kitu kikamwogopa Mungu, kila kitu kikamwogopa Mungu, kila kitu kikarudi. Hawa ndio mabwana ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafikia katika khairat. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, sababu ambayo kwamba itatuacha tupate husnul khatima, haitatosha kuinua mikono tu, ujipambe na uchamungu, tabia za uchamungu. Ukimwibia mtu ogopa, ukinyang'anya haki ya mtu ogopa kwamba Mungu anaona. Mtu yote haoni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona popote utakapokuwa. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, popote utakapokuwa uko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anaona mnayoyafanya. Hii ndiyo sababu ya pili ambayo kwamba itakayomwacha mtu Muislamu wa dini ya Kiislamu aweze kupata husnul khatima katika maisha yake hapa duniani. Ndugu zangu wa Kiislamu, takwa ikielezewe ni mlango mkubwa sana ambao kwamba waweza kuelezea una mambo mengi, kwa sababu ukiangalia maisha yetu yote yamezunguka takwa, yamezunguka katika takwa yote. Sehemu yoyote watakiwa mcha Mungu, sehemu yoyote watakiwa mcha Mungu. Ukiwa unalea familia yako, ukiwa una wake wawili, usimpende sana huyu ukawapelekea vitu vizuri hawa huwapendi, hujamcha Mungu, hujamwogopa. Kila sehemu imezunguka katika maisha. Usiwapende watoto hawa baadhi, hawa wengine ukawatelekeza, hujamwogopa Mungu. Kila sehemu unaona.